Padri Raymond Saba alizaliwa Mwanga, Kigoma tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 1974. Ni mtoto wa tatu kati ya watoto 9 wa Salvatore Saba na Scholastica Mikaeli. Elimu na taaluma. Mwaka 2006 mpaka 2011 shahada ya uzamili masuala ya Christian Letters and Classics kutoka Chuo Kikuu cha Kipapa cha Wasalesiani Roma. Mwaka 1998 mpaka 2013 shahada ya teolojia Harimungu Chuo Kikuu cha Kipapa cha Urbaniana Roma. Pia katika kipindi hicho alipata cheti cha taalimungu Seminari Kuu ya Segerea, Dar es Salaam. Mwaka 1996 mpaka mwaka 1998 cheti cha falsafa Seminari Kuu Kibosho. Mwaka 1993 mpaka mwaka 1995 cheti cha juu elimu ya sekondari Seminari ndogo ya Mtakatifu Maria ya Bukoba. Mwaka 1988 mpaka mwaka 1992 cheti cha elimu ya sekondari Mtakatifu Joseph Seminari ya Ujiji Kigoma. Utume. Kati ya mwaka 2003 mpaka mwaka 2004 alikuwa katibu wa askofu Kigoma. Kati ya mwaka 2004 mpaka mwaka 2006 alikuwa gambera msaidizi seminari ndogo ya Malkia wa Mitume Kahama. Kati ya Januari 2006 mpaka Juni 2006 alikuwa mlezi seminari ya Watakatifu Petro na Paulo Kigoma na mkurugenzi wa kiroho seminari ndogo ya Mtakatifu Josefu Iterambogo Kigoma. Kati ya mwaka 2011 mpaka 2012 paroko msaidizi parokia Katoliki na gombera msaidizi seminari ndogo ya Iterambogo Kigoma. Juni hadi Julai 2012 paroko parokia ya Kigoma na msimamizi wa kanisa kuu la kijimbo Kigoma. Kati ya Julai 2012 hadi Julai 2013 naibu katibu mkuu na katibu mtendaji idara ya kichungaji Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Kati ya Julai 2013 hadi Juni 2018 katibu mkuu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Baada ya kutoka utume katika Baraza la Maaskofu Katoliki kama katibu mkuu, alipata mapumziko na utume Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Aprili 2019 alirudi jimboni Kigoma. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 4 2019 aliteuliwa kwa paroko wa kwanza wa parokia teule ya Mtakatifu Petro Murubona iliyoanzishwa siku hiyo ya uteuzi wake. Novemba 2020 aliandikiwa rufaa, yani refero, ya kwenda kwenye matibabu India. Na tarehe 5 mwezi wa 5 2021 alihamishiwa waskofuni Kigoma. Wakati anaendelea kuhudumiwa kimatibabu hapa Dar es Salaam baada ya kutoka matibabu nchini India, ameishi Segerea Seminari, parokia Mtakatifu Maria de Matias Mivumoni Dar es Salaam na kituo cha Wakonsolata Bunju Dar es Salaam. Ugonjwa. Padri Raymond Saba amekuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa kisukari pamoja na shinikizo la damu vilivyompelekea vile vile kupatwa na matatizo ya moyo na figo. Kifo. Amefariki tarehe 3 mwezi wa 8 2021 katika hospitali ya Rabininsia Dar es Salaam alipokuwa amelazwa. Raha ya milele umpe Bwana, Zike kwa amani. Basi baada ya kusoma huo wasifu, ningeomba wale ambao baadaye watakuwa na salamu za rambirambi na kuwakilishi wapeleke majina yao kwa mkurugenzi wetu wa fedha na mipango Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, mtamkuta hapo nje kwenye viti. Naomba usimame wakuone wakufuate. Mwende mpeleke majina na mnako nani kwa ajili ya salamu za rambirambi hapo baadaye. Ibada hii ya misa takatifu itaongozwa na Askofu msaidizi mteule wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Henry Mchamungu. Karibu baba kwa adhimisho la misa sasa.